Kituo cha redio cha Mjini FM kimetangaza nafasi za kazi za watangazaji ikiwa zimepita siku chache tu baada ya watangazaji wake wa kipindi cha Gen Tok kusimamishwa kutojihusisha na shughuli za utangazaji na bodi ya ithibati. Katika moja ya vigezo walivyoviweka katika tangazo hilo la kazi ni kuwa na sifa stahiki na vyeti vilivyothibitishwa na bodi ya ithibati. Kumbuka, katika taarifa ya bodi hiyo ilipowasimamisha watangazaji hao, ilitaja moja ya sababu ni kwamba hawakuwa na ithibati kutoka bodi hiyo ya kufanya shughuli za utangazaji. Mjini FM wametoa nafasi pia kwa watangazaji ambao hawana vyeti, endapo watapitishwa, basi Mjini FM itasimamia gharama za masomo yao ya uandishi wa habari. Tangazo hilo linasomeka: nafasi za kazi. Mjini FM 92.5 inatangaza nafasi za ajira kwa watangazaji wenye sifa stahiki na vyeti vinavyotambuliwa na bodi ya ithibati. Pia kwa yeyote mwenye kipaji cha utangazaji unaweza kutuma video yako fupi WhatsApp kupitia namba 0716 925 925. Endapo utachaguliwa, Mjini FM itakulipia gharama za masomo yako ya uandishi wa habari. NB, tangazo hili ni kwa Watanzania wote bara na visiwani. Tuma maombi kupitia administrator@mjinifm.co.tz. Hilo ndio tangazo ambalo limewekwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Mjini FM. Siku kadhaa zilizopita ilitokea sintofahamu katika kipindi cha Gen Tok cha Mjini FM kilichoongozwa na Mgenge, Perfect Crispin, Kiki na Idi Mula wakati wakifanya mahojiano na msanii Dogo Paten kutokana na msanii huyo kukataa kujibu swali aliloulizwa kuhusu masomo yake shuleni. Ishu ambayo ikasababisha watangazaji kumchana Dogo Paten wakisema kuwa walikuwa wakimshauri endapo akiendelea hivyo basi atapotea kwenye game. Watangazaji hao hadi sasa wamesimamishwa kujihusisha na shughuli za utangazaji na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari kutokana na kitendo hicho. Una maoni gani? Niandikie hapo chini. Mimi ni Ibrahims. Usisahau kusubscribe.